Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumerudi tena kwa dada yetu ambaye tulikuwa tumeongea shughuli kumuhusu inshallah. Na naona leo mashallah kuna Waislamu wamejitolea. Kuna ndugu yetu ambaye amenunua chakula ambayo itawashikilia kwa muda inshallah. So naona mashekhe wanaendelea kuzitoa wakipeleka kwa dada yetu. Hapa tuko ni kwa ule dada ambaye mtoto wake ni mgonjwa, yuko hapa kwa nyumba na ndugu yake naye sio ndugu yake, yani bwanake yuko hospitalini anaendelea na matibabu, na tumeelezwa na ile karatasi tulikuwa tumechukua kuhusiana na mambo ya ugonjwa yake imedhibitika, wamesema ni kansa na iko katika stage huwa zina stage zake, lakini sasa wale wataalamu wametuambia iko katika ile stage ya ni kama mwisho mwisho ile, so imebidi turudi hapa. Ndio sababu unaona kama madaktari walikuwa wamemrifaa tu kwa nyumba, wanampa ndio anatumia tu painkiller, lakini inshallah tutaona kitakachofanyika ama yapi yatachukuliwa hatua nayo yaendelee inshallah. So nadhani mzigo mngeingiza tu, mngeendelea kuingiza mzigo inshallah ingekuwa mzuri. Tuingize pale kwa mama, alafu inshallah kwa mwenye kutoa Allah muangalie kwa jicho ya rehma, amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Namna alivyonusuru dada yetu, hivyo hivyo naye Allah amnusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Hii ni riski ambayo imepatikana, ambayo ni chakula ya kuwashikilia kama familia ya mama waendelee kidogo wapate hiyo nusra inshallah. So naona imepatikana mashallah. Naingia hapa kwa mama, alafu ndo tujue akhwali iko namna gani inshallah. Namuona Hassan Kariuki na Imam Hussein Kimani, na tuna ndugu yetu Ali, mzee Ali Sheikh, na mimi naizungumza hapa mimi Salim Ngugi wa Nyoike. Inshallah tuingia hapa ndio tuone namna gani na mama amefikisha wapi, mtoto bado yuko hapa kwa nyumba, na wale wote wametoa, Allah kwanza, Allah awastiri na namna wanavyonusuru huyu dadetu katika Uislamu, hivyo hivyo Allah naye awanusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Leo ni siku ya Jumamosi, tukasema lazima turudi ndio tujue feedback imekuwa namna gani, na watu kuna baadhi walikuwa wamenipigia na nini, na alhamdulillah. So tutarudi hapa, tutazungumza naye mama yuko hapa ndani, alafu tujue imefika kiwango gani, na kila mtu apate ripoti na what next, yani ni hatua gani ingine ambayo tutachukua inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri leo tumerudi hapa kwa dada yetu pahali ambaye ako na msichana wake mgonjwa na mzee wake pia ambaye ako hospitalini, na tumeweza pia kuna ndugu yetu ameweza kutoa chakula kidogo, yani akuweza kusukuma kidogo, kwa sababu kama vilivyosema kuanzia juzi, ukiangalia hapa nyuma yangu hapa kuna pahali mjengo ambaye kulikuwa na ng'ombe na ng'ombe hakuna, kulikuwa na mbuzi hakuna mbuzi, ni kuku peke yake ndio zimebaki. Ng'ombe ameshauza, kila kitu ilikuwa hapo ameshauza, sasa amebaki namna hiyo. So inakuwa ni mtihani mkubwa. So mimi nilikuwa nataka tu arudishe shukurani kwa at least aseme amepokea ile chakula, na tumeweza kuipiga picha hapo nje tukitoka. Na kwa hivyo ningetaka tu aseme kama amepokea chakula ama hajapokea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeshukuru madugu zangu na wadada zangu.
Sawa. Sawa sawa.
Oh, okay. Nimeshukuru madada zangu na ndugu zangu kwa vile mmenisikilia wakati huu niko na shida. Mungu ambariki zaidi. Na sasa nimepokea unga, nimepokea yani bidhaa za kukula. Nimerudisha shukrani sana. Na vile mmenishikilia na pesa, narudisha shukrani sana. Mungu amsaidie nyinyi. Amna.
Naam. Shukran, nafikiri ndio hiyo maneno yake.
Kwa hivyo tunamalizia hapo. Tutakuja pia nafikiri wiki ijayo tukuje tuangalie mambo inaendelea namna gani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Tumerudi hapa kwa msichana ambao tunaleta feedback ambayo ilikuwa tumefanya na tukasema msichana ni mgonjwa hapa, na tulichukua makaratasi alhamdulillah, tukaenda kwa ma-expert wa madaktari, ikasemekana msichana ako na kansa na iko level 4, yani imefika level 4. Wale madaktari wengi wanajua na Waislamu wengi wanajua, ukisikia iko level 4 haina namna ingine inaweza fanyika. So tukafanya donation ile tulifanya na watu wakatumia mama pesa alhamdulillah, na ile pesa ambayo ilipatikana upande yetu nikamtumia mama, yuko hapa mtamsikia, na ikawa tumerudi sasa kupatiana feedback. So hakuna namna ya msichana kuenda hospitali, maanake tulipouliza wale maexpert wa madaktari wametuambia ikifika level 4 ni ugojee tu mambo ya Mungu, Allah ndio anajua zaidi. So tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe shifa, because imefika level 4 hakuna mambo tena ati ya kuenda hospitali tena. So ile kitu inakuja ni tuangalie, tujue tunaweza saidiana namna gani mambo mengine. So wacha sasa tuingie ndani ndio tusikie iko namna gani, tukiona hata mzee inshallah. Haya, hapa ndio kwa mama, alhamdulillah tunashukuru. Na nadhani tumeingia. Naam.
Mashine iko tofauti na ile tulikuwa tunasema. Hii ni electronic
Oh, electronic hii.
na ile ya portable unajua haitumii stima.
Kweli kweli kweli. Oh, inatumia stima.
Hii inatumia stima.
We. Okay. Alhamdulillah, tumeingia kwa dada yetu mashallah, ambao kidogo tulikuwa tumewatangazia na tukawaeleza namna imetokea, na tulikuwa tumefanya donation kidogo, na alhamdulillah dada yetu alipata kile alichopata kutoka kwa Waislamu. Anashukuru sana, na kwa sababu kuna Waislamu wengi hata walimpigia simu wakazungumza naye na wakajua namna ilivyo. Jua angalie sinini sana, urudi pande yeye. So tulipofanya, mzee alikuwa hospitali. Wale ambao hawakumpata mzee, mzee alikuwa hospitali. Mzee alikuwa hospitali na akawa ametoka, na ikawa kuna hii mtungi ilikuwa inatakana ya oxygen ya mzee ikapatikana, na alhamdulillah anaendelea kuitumia. Namwombea Mwenyezi Mungu ampe shifa, kwa sababu pia naye ana shida kidogo ya kifua, alikuwa amelazwa na akatoka. Dadetu ako na mtihani kwa sababu yuko peke yake, ako na wagonjwa wawili, yuko peke yake, so kidogo ako na mtihani. Na tunaomba kwa wale Waislamu ambao wanaangalia, tunahitaji diaper ya watu wazima, diaper ya watu wazima. Tunajua tunahitaji hata kama ikipatikana kama ni box 10, box 5, box ngapi. Box moja nadhani inakuja 1700, 800, tuseme ni 2000. So box moja ni kama 2000 hivi roughly, ambao sijajua vizuri imebeba ni piece 12 ama ni ngapi, lakini tutajua ipatikane. Mta contact mama, tutaongea naye. So tunahitaji ipatikane hata kama ni box 10, box 5, ngapi ambazo zitapatikana, kwa sababu zahitajika, zinatumika. Na dadetu ndio huyu, mashallah, zunguka pande hii. Dadetu ndio huyu ambayo tulikuwa tunazungumzia ile wakati mwingine watu wengi walimuona akiwa kwa nyumba. Ndio huyu yuko hapa. Anaendelea vizuri. Saa hii nadhani nguvu inarudi rudi, nasikia vizuri. Kuna uji pia anatumia. Kuna uji anatumia, na nilivyoeleza dadetu mali alikuwa nayo, ng'ombe nini, kila kitu zote zimeenda. Ukipata na maradhi yakija, maradhi ni mtihani katika mitihani ambao Mwenyezi Mungu amewapatia waja wake wanadamu. So vitu mingi iliondoka, so amebaki hivyo. So we Muislamu, kama utapata hii video na una uwezo, Basi contact mama, muwekee chochote ambacho uko nacho, na Mwenyezi Mungu nawe atakuangalia kwa jicho ya rehema. Namna unavyonusuru Muislamu ndugu yako katika Uislamu, hivyo hivyo Allah naye atakunusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. So kwa dada yetu tunahitaji hizo pampers zipatikane kwa haraka, patikane hata kama ni hizo nini 5 ama 10. Box moja ni kuanzia 2000. Ile roughly tumefanya hesabu ni kama 1800, 1900 ama 2000. So ikipatikana hizo itatusaidia sana, kwa sababu ananunua moja moja. Moja unanunua ngapi? 100. Moja ilikuwa inatoka 100. So ikipatikana hizo box sijui inabeba ngapi, itakuwa inasaidia zaidi sana, na itakuwa iko na inasaidia, kwa sababu hii box hii moja moja dada yetu ni uwezo, hana uwezo ule mkubwa, so ananunua moja moja na inakuwa ni gharama kubwa sana. So Waislamu, ombi langu ni hilo, tunaomba kwa ajili ya Allah wale Waislamu ambao wana uwezo, na kila mtu huwezi sema unashindwa shilingi 500, angalau fanya nusra kwa ajili ya Allah. Leo ni dada yetu, kesho ni wewe. Kila binadamu ana mitihani hii duniani, tumekuja kwa ajili ya kuna mitihani mingi sana iko katika hii dunia. So dada yetu jina imenitoka ni Zainab ama? Salma. Dada yetu Salma, Allah akupe shifa, uendelee kuugua vizuri inshallah, Mwenyezi Mungu akupe afya, upone. Haya, nadhani mimi ni kama nimemaliza. Dada yetu azungumze, alafu mzungumze ama
Tungemaliza mara moja tuzungumze.
tuanze. So nadhani wacha Ali naye azungumze. Yangu nadhani ndio hayo, alafu tusikie. Na tuko na imamu kawaida wa Karia, umekuja naye pia yuko hapa, na tuko na anti the tata wa olea ni soso wao. Oh, tuko na nyanya ya Salma, tuko na nyanya yake amekuja kumtembelea. Nyanya anatoka tu hapa karibu. Mashallah, tumezungumza zungumza naye, amenipa mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu amzidishie na yeye. Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Walaal, maanta waan meel fog ayaan imaanay. Dadkan hadda ka horna waa u imaanay, waxaan idinku soo bandhignay in gabar walaasheena oo hadda ka hor soo muslintay, ninkeediina uu isbitaal uu ku jiro, gabadhaanna ayadoo ay dhashay oo laga helay cudurka la yidhaha kansar. Stageka ugu dambeeya ay joogtaa gabadhan. Dhakhaatiirta waxay yidhaahdeen qarash unbaa idinka galaya maahane, gabadhan stageka ugu dambeeya ay joogtaa. Waxaa la doonayaa in la tabaruuc loo sameeyo. Muslimiinta ayaan hore markaan u bandhignay, maasha Allah, tabaruuc ay sameeyeen. Odaygii mashiina loo gaday uu ku neefsado. Mashiintaas waa aragtaan, mashiinta oxygenka waaye. Odaygana waa kan meesha fadhiyo. Qof soo muslimay oo kaniisadihii iyo meelihii uu ku cibaadaysanayay ka soo baxay oo muslimnimada u soo bararay, soo muslimay, walaalayaal, dhibaatada uu la kulmayo waa naqaanaa. Haddana laba qof ay ka xanuunsan yihiin. Walaal, gabadhan walaasheeni ah, maadaama hadda ka horna aan wax u aruurinay, haddana dhibka weyn uu haysto, laba qofaa guriga u jiifta. Labadaa qof waxaa la doonayaa, mid waxay isticmaashaa bambas baalka la yidhaahdo. Bambaska qofka weyn ayay isticmaasha, dadka weyn ay xirtaan, ileen waa dad isku saxaroonayo oo saxaradii laga dhaqaayo oo aan iscaawini karin oo caawimaad u baahan. Marka walaalayaal, dadkan inaan soo caawinno oo tabaruc aan u samayno, wixii tabarteena Ilaah dartiisa oola baxno. Intaasaan annaga aan idinku soo baraarujinaynaa, sababtoo ah waa hore waa idinla soo hadalnay. Mashiintaas idinkaa gaday oo lacagtiina lagu gaday, xataa biilka isbitaalka lacagtiina looga bixiyey odaygan. Maadaama gabarta aan u hadalnay, gabadha aan u hadalnay, laakiin odaygaaba ka sii darnaa. Gabadha marka aan dhakhaatiirta aan la kaashanay, waxay dhaheen meel laga daaweeyey ma joogto, cudurka wuu fogaaday, stage ugu dambeeya ay joogtaa. Marka painkiller iyo wax noocaas unbaa la siiyaa iyo raashin yar nafaqale unbaa la siiyaa, wax kale oo la siiyo ma lahan. Wax kaloo hadda naga qaadanaysa bambaskaas oo loo xiraayo waay. Marka bambaskaas aan u soo qaaraano, qarashkeena iyo xoolaheena iyo waqtigeena aan gelino dadka masaakiinta, Ilaah dartiisana oola baxno.
Ani intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa cimaam qariya. Cimaamkii baan isla soconnaa. Karibu sana Ustaad Rashiid ama Xussein.
Bismillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama kwa hakika tunawashukuru nyote ambao mmeweza kutoa na kusaidia katika haya mambo, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe katika mizani yenu siku ya Kiyama. Kuangalia kusema kweli, haya ni miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia waja wake, ikiwemo maradhi. Na kusema kweli, kwa mzazi kuwa na wagonjwa wawili, tena wagonjwa ambao si ugonjwa ambao ni wa kuumwa na kichwa ama labda jambo ndogo, basi inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo vile muweze kumshikilia na kila mtu akaweza kutoa alichoweza, imekuwa pia ni hafifu, kwa sababu ilikuwa kuna fare ya kutoka hapa mpaka kwenda hospitali, kwa sababu mzee alikuwa amelazwa hospitali. Lakini kwa sasa imekuwa ni nafuu, kwa sababu wako na wagonjwa wake wawili hapa kwa nyumba, kwa hivyo inakuwa ni rahisi kuangalia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawaomba msichoke, na ikiwa nahitajia chochote katika vyakula, katika uji, vyakula ambazo ni za kienyeji. Kwa hivyo ni muhimu sana pia kuweza kuweka mikono yetu pia kuweza tuweze kuwasaidia, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia na nyinyi kila atakayetoa Mwenyezi Mungu amkinge na maradhi, na Mwenyezi Mungu ampe afya, na pia Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wana matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani kila mtu amesikia na hatukuwa na mengi isipokuwa labda nimpe dada yetu naye arudishie shukurani wale ambao walichangia. Chochote ambacho ulichangia waambie shukurani kwa wale walikushikilia, na pia tuwaomba waendelee kukushikilia, ya wakushikilie kwa sababu hii ni mtihani, na mtihani yote Mungu ndiye anajua analeta kwa sababu gani. Mungu ndiye anajua kila kitu. Ya so sisi tunakuomba na wewe uwe na moyo, usikufe moyo. Hivyo hivyo naye Mwenyezi Mungu akuzidishie, akufanyie mambo yako wepesi. Na kila Muislamu naye anajaribu na anaweka chochote anachoweka, hata kama ni shilingi 5 anakutumia ama nini. Tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie na pia iwe ndio kisababu yake ya kuingia Janna Firdaus. So tunaomba Mwenyezi Mungu wote waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie. So na wewe pia naweza warudishia shukurani yote ambaye alichangia na akanini.
Nishike.
Shika tu wewe.
Oh.
Naam, warudishie tu shukurani.
Haya, salamu alaikum. Mimi narudisha shukrani kwa wale wote wamenishikilia, madugu zangu na wadada zangu. Nimeona mko upande, Mwenyezi Mungu awabariki zaidi kwa sababu vile mmenishikilia. Nilikuwa na shida nyingi sana. Nilikuwa natoka hapa kwenda Tigoni kila siku, naenda na kibikibi, narudi jioni, mgoja naye yule mwingine nimemwacha kwa kitanda. Lakini mimi nasema Mwenyezi Mungu wamkumbuke wakati wa chama, na wale wote wako mbali, wale wako karibu, Mwenyezi Mungu awabariki na watoto yenu. Vile mmenishikilia, mimi sijui niseme aje, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu anaona hiyo baraka zote amwekeleeni kwa nyinyi, kwa sababu vile mmenitendea mazuri. Na kurudisha shukrani kwa wote.
Shukran sana, shukran. Kuna baadhi ya kama kuna mama mmoja, kuna mama yetu mmoja kutoka Oman alikuwa ameniambia anapiga simu Saa zingine hakupati. So saa zingine unaweza mpigia simu ukamkosa, lakini sometimes unaweza rudisha na ukampata. Na kuna kaka yetu pia alikuwa anauliza amekupigia mja hajakupata. So sometimes unaweza mpata, lakini wakati wote yako on, lakini kwa sababu ana wagonjwa wawili anashughulikia huyu kwanza. Wakati ile ilikuwa mtihani, saa zingine anatoka hapa anakimbia hospitali ndio kuangalia mzee wa hospitali huko, kisha ameacha dada yetu naye yuko hapa kwa nyumba, so akimaliza huko anakuja, so hata apati namna ya kwenda kutafuta riziki ya manini, na ni yeye peke yake, yeye ndio anashikilia yote haya. Huyu ni soso ya msichana, maanake ni sister ya mzee. Huyu ndio sister ya mzee. Ndio mkubwa. Sister ya mzee naye amekuja, mashallah. Amomba Mwenyezi Mungu naye pia umri ndio hiyo, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye baraka. So Waislamu, mimi nadhani hatakuwa na mengi isipokuwa amana mliotoa. Kwanza ilitoa mzee na ikasimamia hii mtungi, na ile ingine ikatumika kwa mambo mengine. So twaomba wale Waislamu, ile ombi tumeomba tupate hizo Pampers, na Muislamu yote ukiguzwa wewe ukijua pia na wewe ni binadamu, kesho unaweza patwa na matatizo, na venye unamfanyia ndugu yako hivyo hivyo ndo Allah naye anakubariki namna hivyo. So twaomba wale Waislamu wako nao watie mkono wao. Utaona namba ya dadetu hapo chini na jina yake, huwa naweka namba na naweka jina yake. So ukipata pale we weka kakitu ile tu, najua hii natoa kwa ajili ya nusra ya Muislamu ndugu yangu ambaye yuko sehemu ambaye ana wagonjwa wawili wanaumwa na nini. Wewe na wewe Muislamu changia kwa ile uwezo wako, na tuomba dua sana kutoka kwenu Waislamu. Fanyieni mametu dua na hii family dua pia. Mwenyezi Mungu awafanyie hafifu mambo yao, awafanyie wepesi mahali kuna uzito, Mwenyezi Mungu awape wepesi na awape shifa wagonjwa. Inshallah, sioni kama nina lingine ya ziada. Namalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.